Kwenye line hapa tuzungumze naye kidogo. Mchungu, habari za asubuhi?
Salama kaka, habari yako?
Hapa ni salama sana. Karibu kwenye Supa Breakfast na tuanzie hapa.
Magharibi kwamba Donald Trump ambaye aliahidi kwamba akiingia madarakani kwa dakika moja au siku moja ataweza kuzungumza na Rais Putin kuweza kumwambia kwamba aache kutokuendeleza vita kule nchini Ukraine. Lakini ukitazama ni kwamba vyombo vya habari vya Urusi na ikulu ya Kremlin kwamba imekanusha hiyo habari kwamba Rais Putin hakuweza kuzungumza na Donald Trump. Kilichotokea ni kwamba Rais Putin ameweza kumpongeza Trump kwa ushindi wake, ameweza kumpongeza Trump kwa kuweza kunusurika mara mbili, na Putin mwenyewe amemuita kwamba Trump ni kiongozi jasiri, kiongozi ambaye anajiamini. Namna ambavyo hakuweza kunusurika mara mbili ni tukio ambao kwa msingi la kustaajabisha, lakini hakuna maongezi yoyote kati ya Putin na Trump kuhusu kumaliza vita nchini Ukraine, na hiyo inajionyesha jana na juzi tumeshuhudia Putin na vikosi vya Urusi vikiendeleza harakati kali sana sana katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo ikulu ya Kremlin, vyombo vya habari vya Urusi vimeweza kukanusha habari hiyo hapa.
Sawa, tukae kwenye hili la mkutano unaokwenda kuwakutanisha Joe Biden na mteule Rais Donald Trump kesho Jumatano, na dunia ni kama imekuwa ikisubiri sana kuona. Wameweka pia wazi watakaoyazungumza, miongoni mwao ni hilo la Urusi pia na Ukraine. Mkutano huu una umuhimu gani kwenye kipindi hiki?
Yes, kwanza mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba watu hao walikuwa kwenye vuta nikuvute kubwa. Tumeshuhudia kwenye kampeni namna ambavyo Trump akimuita Joe Biden kwamba ni Sleep Joe, ni kiongozi ambaye anasinzia. Tumeshuhudia namna ambavyo Joe Biden akimuita Trump kama ni kiongozi ambaye kama ni takataka, afai, ni dikteta. Kwa hiyo kesho ukitazama dunia nzima itakaa kutazama namna gani viongozi hao wanakaa kwa pamoja baada ya uchaguzi kuweza kuzungumza masuala mazima, cha kwanza katika kuachana madaraka, lakini vile vile kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya maslahi mapana ya mataifa yao na maslahi mapana ya dunia. Na hii ni tofauti sana kwa wenzetu. Wenzetu wanapomaliza uchaguzi wamekuwa wakija pamoja kuweza kulinda maslahi yao. Na kama nilivyosema mara nyingi ni kwamba ni watu ambao wamekuwa japokuwa wanatokea kwenye vyama tofauti, lakini maslahi yao ya kidunia, maslahi yao ya kiusalama, maslahi yao ya kiuchumi yamekuwa yakizingatiwa kwa mgombea yoyote, aidha atatoka Republican au atatoka Democrat. Lakini vile vile ukitazama ni kwamba kuna issue ambayo itazungumzwa kati ya Urusi na Ukraine ambayo imekuwa ikitofautiana katika wagombea hao wawili. Tukumbuke kabisa kwamba Trump amekuwa hataki kuweza kutumia fedha za Wamarekani kuweza kupeleka kwenye vita. Lakini vile vile Biden amekuwa akijaribu kulinda utaratibu wa kimataifa, kuweza kulinda utaratibu wa dunia, kuweza kuiunga mkono Ukraine. Kwa hiyo hoja ya Ukraine, hoja ya Gaza, mzozo wa Urusi, kutazama namna ambavyo ushawishi wa China, masuala ya kiuchumi ni masuala ambayo kimsingi inapewa nafasi kubwa sana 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 katika kikao cha kesho ambacho kitaweza kuwakutanisha kati ya Trump na Joe Biden.
Na mataifa ya Urusi na Ukraine wategemee jambo gani kwenye mkutano huu?
Yes, utazama ni kwamba Ukraine amekuwa akipewa usaidizi wa silaha na usaidizi wa fedha kwa nchi ya Marekani. Kwa hiyo kikao cha kesho kutazama kitatoa mustakabali mzima kwamba je, mtazamo wa Trump kuweza kuisaidia Ukraine ukoje? Na je, maslahi ya Marekani na maslahi ya NATO na maslahi ya kuweza kulinda jumuiya na utaratibu wa kimataifa yakoje katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Kwa hiyo ni hoja ambayo ukitazama ina utata, kwa sababu ukitazama Rais Putin ameshaweka wazi kabisa kwamba yeye mazungumzo yoyote ambayo yatafanyika kuweza kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine lazima uweze kujengwa katika maslahi mazima ya Urusi. Na maslahi mazima ya Urusi kwa Ukraine ni Ukraine kutokuingia NATO, kuweza kuchukua ukanda wa Donbas ambao unajumlisha majimbo mawili ya Luhansk na Donetsk, lakini vile ya Ukraine iweze kuitambua Crimea kwamba ni sehemu ya Urusi. Kwa hiyo ukiangalia Putin anaenda kwenye meza mazungumzo akiwa tayari ana majibu yake mfukoni. Kwa hiyo mpango wa Trump, mazungumzo ya Biden kuweza kumaliza vita ya Urusi na Ukraine utakuwa ni mpango ambao unasubiriwa kwa watu wengi zaidi, kwa sababu Putin tayari ana majibu yake mfukoni.
Godfrey, tunakushukuru sana. Naamini pia na sisi tutasubiri kuona watajadili nini, naamini pia watatoka nje kutuambia wamekubaliana nini.
Asante sana.
Haya, ni Godfrey Mchungu huyo, mchambuzi wa masuala hayo ya siasa za kimataifa, tukizungumza naye. Nimesikia kuhusiana na mkutano ambao utafanyika kesho.
Ukiwahusisha rais wa sasa wa Marekani Joe Biden pamoja na mteule ama rais mteule wa Marekani Donald Trump, baada ya kurushiana maneno kwelikweli kipindi cha kampeni na wapi na wapi, hatimaye baada ya ushindi sasa wanakaa meza moja kukubaliana namna ya kukabidhiana taifa, lakini pia kukubaliana pia mambo gani ambayo taifa liendelee kuyasimamia kwa pamoja, sababu unajua nafasi hizi na kwa kila kiongozi ana vision yake. Kwa hiyo wakati unaondoka pia sio mbaya au hawamlazimishi, lakini inakuwa sio mbaya kukaa mkajadili, mimi nilikuwa nafikiria hivi kwenye hili na nilikuwa nalifuata hivi. Kwa hiyo kama wewe unaona linaenda hivi, nakushauri pia pitia huku, ama na unaweza ukachagua njia yako pia kwenye kuyapitia. Na kubwa pia wakizungumza kuhusiana na ishu ya mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, na wengi dunia nzima ilikuwa ikisubiria kuona Trump akiingia atakuwa kwenye eneo gani kwenye kusimamia. Umesikia Mchungu anasema hapo Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo yanawasaidia Ukraine silaha kwenye hili. Amekuwa akiweka wazi muda mrefu kwamba misaada mingi wanaitoa wao kupeleka kule Ukraine kwa ajili ya mapambano yaendelee dhidi ya Urusi. Kwa hiyo mengi tutayafahamu pia Jumatano kesho baada ya mkutano huo, utafahamu walijadili nini. Lakini update tu ni kwamba Marekani, Kamala Harris na Trump.